Watu wa karibu na Diamond Platnumz bado wanaendeleza michakato ya namna ya kuwapatanisha Zuchu na Diamond Platnumz. Ukiona mtu anafight kweli kweli kwa ajili yako ili jambo lako liweze kwenda sawa, basi jua kwamba huyo mtu anakupenda, huyo mtu anakuwazia mema na bado kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako. Lakini ukiona kuna yule mtu ambaye anazidi kukubeza kutokana na kile ambacho ulikipoteza kwake ni furaha, basi jua kwamba hiyo ni chuki. Of course kuachana kwa Diamond Platnumz na Zuchu imekuwa ni pigo kubwa sana kwa wengi, kwa sababu of course kuna vitu ambavyo tumevimiss, kwa sababu ilikuwa haiwezi kupita wiki, ilikuwa wiki mbili, haiwezi kupita bila kuona kajitujitu tu ama mambo fulani hivi yametokea kati ya Zuchu na Diamond, na ni vitu ambavyo vilikuwa vikichangamsha kweli kweli mtandaoni huko, ama vilikuwa vikichangamsha mtandao. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo tumevimisi, lakini ni couple ambayo ilikuwa inatuinspire kwa vitu vingi sana. Ukitazama namna ambavyo Diamond Platnumz alikotoka, alafu kwenye mikono alipoangukia, wengi sana waelewelewe imekuwaje, lakini kuna kitu ambacho unajifunza kwamba love doesn't ask why. Haijalishi kwamba wale uliodate nao mara ya kwanza walikuwa ni wazuri kiasi gani, walikuwa ni warembo wa kuvutia kiasi gani kwa muonekano wa nje, lakini bado ukakutana na mtu ambaye ni wa kawaida na ndiye kumbe ndo ambaye ni mtu sahihi kwako. Kwa kuna namna fulani watu wanatamani Diamond Platnumz na Zuchu waweze kurudi, na hii si uongo jamani. Nimetoka kumzungumzia mtu wa karibu wa Diamond Platnumz akizungumzia kwa upande kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na akitujuza kwamba wawili hawa hawajaachana. Lakini kuna hii kitu ambayo nimeikuta kutoka kwa director wa Diamond Platnumz, mtu wa karibu kweli kweli wa Diamond Platnumz ambaye huwa wanafanya kazi nyingi sana kwa pamoja. Unafahamu director ni kiungo kikubwa sana kwa msanii, na Diamond mara nyingi sana huwa anafanya kazi na director Van. Kwa hiyo director Ivan, I mean, namaanisha director Ivan amefungukia kile ambacho kipo kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ama mikakati ya kuwaweka pamoja hao watu, huku akiambatanisha na video mbalimbali ambazo zimeweza bana kuweka upya katika suala hili, ama kuzidi kutuaminisha kwamba hivi karibuni pengine mambo yanaweza kuwa mazuri, ama kutuaminisha kwa kile ambacho wengi walikuwa wakikihisi pia kwamba ni kiki ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini licha ya director Ivan kuposti kitu hiko, na licha ya kwamba kwenye hilo tukio Diamond Platnumz na Zuchu yupo, lakini ukiangalia uso wa Zuchu ama muonekano wa Zuchu ni kama hayuko sawa, yani ni kama hajaridhia kwenye upatanisho huo. Sema tu ni ile basi tu imetubidi tuwe pamoja kwa muda huo kutokana na kazi, lakini unamuona kabisa ni kama bado ana kitu kinamsumbua moyoni, bado Diamond Platnumz hajayamaliza. Unajua kuna muda mwanaume unaweza kuchukulia kitu simple, lakini mwanamke kuna kitu ambacho akakitamani zaidi na zaidi, alafu usipokifanya inakuwa ni shughuli nyingine kweli, huyo mwanamke anakuwa anakasirika. Kwa hiyo muda mwingine wanaume wajitahidi kuwasikiliza wanawake zao, sababu kuna namna fulani unaweza kumpoteza mtu kweli pasi na kujua, wakati kitu kidogo sana ulitakiwa ukifanye. Kwa hiyo hata kwa Zuchu bado inaelekea yupo na kinyongo, na hii imetokea kwenye posti ambazo director Ivan ameziposti kupitia kwenye page yake. Kuna TikTok, lakini pia kuna kule Instagram pia, kwenye Insta story nimeona kuna kitu ambacho amekiposti director Ivan, na hiyo video inamuonyesha Diamond Platnumz wakiwa pamoja na Zuchu. Ni kama nimekuambia kwamba ni director Mince, hapo kuna kitu ambacho kwa kinatengenezwa. Diamond Platnumz na Zuchu bila shaka atashiriki kwenye video ya wimbo wa Zuchu Utaniua, na kwa sasa ndio wapo location. Ni ukweli kabisa kwamba yani wapo location wanaipika hiyo video ambapo Diamond Platnumz, yani kama ilivyo tu mtasubiri sana. Kwa ni moja bonge la moja la video ambalo linakuja huko, na hakuna namna, inabidi itoke kwa kipindi hiki, inabidi itengenezwe kwa kipindi hiki, haijalishi wawili hao hawako sawa, ni lazima kazi ziende. Mtajua wenyewe kama mtafanya mkiwa mmenuna ama ni vipi. Lakini katika video hiyo inayomuonyesha Diamond Platnumz na Zuchu wakipewa maelekezo ama wakidirectiwa na huyo director Ivan kwa namna ambavyo ataifanyaje hiyo video, na hii location hapa ni maeneo fulani via beach, hatuelewi ni beach gani, lakini Diamond yuko akisikiliza kwa makini, Zuchu naye anaonekana akisikiliza kwa makini, lakini Zuchu anaonekana kama bado ana hasira, sababu ukimtazama ni amenuna kweli kweli, halafu hajakaa karibu na Diamond kama ambavyo siku ile kwenye party pale nyumbani kwa Mama Dangote Zuchu Aliweza kuwepo pale, lakini alionekana kuwa busy na mambo mengine, kuwa busy na watu wengine na si Diamond kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini si kwamba hayupo kwenye shughuli za kifamilia ama kwenye shughuli za timu, yupo, sema ndo hivyo, yani unafahamu. Kwa Zuchu yani yupo hivyo, yani kwamba mimi nitakwazana na wewe, lakini si kwamba eti nitaachana na watu wengine kwa ajili yako. Ugomvi wangu ni mimi na wewe, lakini siwezi nikamchukia mama mkwe aliyekuwa mama mkwe ama ndugu ama marafiki zako ili kisa wewe. Kwa hiyo Zuchu si watu wa hivyo. Kuna wengine nikiachana na wewe, nikigombana na wewe, basi hakika atamnunia hadi mama yako, atamnunia hadi baba yako. Sasa hayo yote ya nini? Kwa hiyo Zuchu hapo ameonekana akiwa katika uso wa kukasirika, amefura hasira kweli kweli, ambapo haijulikani kitu gani ambacho kimemfanya awe na hasira kiasi hiki, lakini hiyo ndo kitu ambacho inaendelea. Sasa yeye alichokiandika director Ivan kwenye hii video hapa, kwenye hii clip ambayo inaonyesha wapo location wanaopika wimbo Utaniua ama video ya Utaniua, akaandika kwenye mikakati ya kuwapatanisha walioachana Diamond, yani Zuchu pamoja na Diamond. Yani anasema kwamba wapo kwenye mikakati, yani hapo walipo ni kwenye mikakati, lakini video inaonyesha kabisa kwamba wako location. Director Ivan hakuishia hapo. Kuna video nyingine ambayo aliposti kupitia kwenye Insta story yake na akaandika hivi, back to work guys, ni video ya wimbo gani na itafanyika wapi na wapi hapa Tanzania? Mshindi mmoja tu ni atapata USD dola, hizi ni dola 500, unaona. Kwa hiyo yeye ametoa hii taxi kwamba hapa kwenye hii video pia anamuonyesha Diamond Platnumz akiwa hapo na akimuonyesha baadhi ya maeneo huko beach ambapo ni location ambayo anaitumia kuifanya hiyo video, na hapo pia Zuchu yupo, ila kwa hapa hajaonekana, ila kwenye video ya TikTok Zuchu ameweza kuonekana na Diamond Platnumz ameweza kuonekana. Kwa hiyo huyu director Ivan akaweka hapa kwamba taski, kwamba yani ameweka challenge kwamba hebu jaribu kuhisi hii ni video ya wimbo gani ambao unapikwa hapa na itafanyika wapi na wapi, yani location ama maeneo ambayo yatapita. Lakini mshindi wa kwanza yani itafanyika wapi hapa Tanzania, lakini mshindi ni mmoja tu anayetakiwa naye atalipwa dola 500. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kwenye video anaonekana Diamond pamoja na watu wengine ambao huwa anashirikiana nao katika kazi. Sasa unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Yeye anakuambia kwenye mikakati ya kuwapatanisha walioachana. Pengine ni kweli Zuchu bado amefura hasira. Lakini sasa najaribu kuwaza unafanyaje kazi kama hiyo ukiwa na hasira? Kwa sababu video ama kitu kama hiyo ndio uvae uhalisia wa jambo. Yaani ndio uvae uhalisia haswa kwamba ujue kabisa kwamba hapa na 1 2 3. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya hasira alafu wimbo wenyewe ni huo, unatakiwa utabasamu, sometimes unatakiwa ujiachie, alafu unayefanya naye kazi ndio huyo ambaye mmekwazana, alafu ni mpenzi, unaona kabisa namna itakavyokuwa. Ni kama vile tu ofisini huko umedate, una date na bosi, alafu siku hiyo mmekorofishana na bosi wako, unatamani usiingie ofisini siku hiyo. Lakini sasa unafanyaje na unatakiwa uende ofisini? Kuna wengine wao wanatoa uzuru, jamani naumwa, wakati tayari amekorofishana na bosi, anajua kabisa siwezi nikaenda ofisini, ni ofisi ya bosi ambaye yani mimi na date naye alafu amenikwaza usiku wa jana. Kwa kuna changamoto pia za kujihusisha kwenye mahusiano na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo hata Zuchu pia ndo hiki kimemkuta, hatujui video itafanyika kwenye mazingira gani, lakini bila shaka kama tayari wamekubali kuendeleza ama kufanya hiyo ngoma ama hiyo kupika hiyo video, basi bila shaka wako sawa sawia. Lakini director ndiye ambaye ametuonyesha hii video na akasema kwa katika harakati za kuwapatanisha Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa usishangae siku za hivi karibuni lolote lile likatokea. Achilia comment yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.